Simama kwa neno lako, nakubaliana Baba.
Mapepo na majini, nimefuta utawala wenu na utawala ulioko juu yao, utawala ulioko juu yao ulioshikilia fahamu zao.
Funguka. Funguka. Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake.
Umekuwa kama maiti inayotembea, huna unachoweza kufanya, hata kujisogeza haiwezekani, haiwezekani.
Sakarababa.
Mafundo 7, yale matano ya kwanza ni mfumo wako wa ufahamu. Huna utakachoweza kufikiri wala kukiona wala kukisikia na kikawa cha maendeleo kwako. Wanakamata hiyo. Ninakwambia wanachofanya wachawi. Kama umewahi kuwa mchawi ukastaafu utaelewa. Wakishakamata milango mitano ya ufahamu, wanakuja wanakamata na mikono. Wanatumia kanuni hizi hizi ambazo Mungu anatumia. Sema wao wanageuza. Haleluya. Bwana ameamuru baraka katika kazi za mikono yako, na wao wakifanikiwa. Ndio maana kuna watu wametishiwa pamoja na wokovu walionao, hawawezi kukata kucha mbele ya mtu. Wanakwambia wewe wakichukua kucha zangu. Hamjawahi kukutana na hiyo? Mtu anakwambia wakichukua, okay, wanachotafuta kwenye hiyo mikono, iwe ni kucha iwe ni chochote. Wengine sio lazima mkono, hata akikushika tu hivi. Usiniulize nimejuaje, maana mwaka 2009 kuna mtu alikuwa anafanya huo ujinga, na alikuwa anafanya kwenye maisha yangu, na jambo hili likaruhusiwa kutokea. Nishaokoka, nilikuwa nimeshaokoka. Unisikilize. Kukosa maarifa ni kitu kibaya sana. Unaweza ukabaki unamtumikia Mungu na ukateseka kama huna maarifa sahihi. Mpaka baadaye Mungu akaanza kunifundisha. Akaniambia, kwani unajua huyu mtu anatafutaga nini? Nikamwambia, kwani ni nini? Akanielezea. Siku moja yule ndugu akaja, nikamwahi, nikamwambia, nikampa mimi mkono, njoo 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 bwana. Akaanza kusita, njoo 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 bwana ndugu yangu. Kampa na mkono. Tangu siku hiyo mpaka naacha kazi kwenye ile ofisi, hataki tena salamu. Na hata nikikutana naye sasa sijui ni kama vya kwake vilikuwa vinaondoka. Haleluya! Wanakamata na hiyo mikono kwa kuwa baraka, wanakamata mikono. Na mwisho 7, wanakamata uzao. Nicho tu wanakutesa tesa hapo. Hutazaa, na ukizaa hayo matoto hayatakusikiliza. Nazungumzia mafundo 7. Wananena, wanakamata kajina kako hapo. Unaitwa nani? Esther. Esther, Esther nani? Esther Frank. Frank, Frank nani? Frank sijui Lukamba. Asante. Majina matatu ndio. Wanakamata. Fungu la kwanza, mkaja, wananena, wanafunga. Kaja.
Wanakuja fungu la pili, Esther Frank Lukamba, wananena, wanafunga nkata. La tano nkata. La sita wananena, wanakuja nkata. La saba nkata. Alafu wanachukua kwa imani, wasipoenda kuweka kwenye vichuguu, wanachimbia chini, wanazika. Kwa hiyo yule ni Esther na mafanikio yake yamezikwa. Nisikilize, hatuko hapa kutafuta mahali ambapo wachawi wa mafundo saba walishika jina lako wakanena walionena, halafu wakasema wamekuzika. No, tumemleta Mnazareti ambaye hatafuti historia. Anachofanya ni kitu kimoja, kwa kuwa ameyakusudia maisha yako, anachofanya ana flash. Watabaki na kamba zao walizofunga mafundo saba na wasijue cha kuzifanyia.
Hey, hey, na, na, na.